Mtangazaji katika lugha ishara siku ya leo, langu jina ni Faith Anyula. Karibu kwenye Mizizi ya Habari Wikendi. Sensa ya kitaifa mwaka wa 2019 imeng'oa nanga rasmi siku ya leo, huku Wakenya wakiombwa kuwa tulivu na kusaidia utekelezaji wa shughuli nzima. Kulingana na msemaji wa polisi nchini Charles Owino, serikali imetoa maafisa wa usalama 100,000 kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inaendelea ipasavyo.
Huku shughuli ya kuhesabu Wakenya ikianza rasmi siku ya leo, serikali imesema kwamba imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha shughuli nzima imefaulu. Shughuli hii ya sensa ikiwa ni mara ya kwanza kufanyika usiku tangu kuanzishwa kwake mwaka 1948, Wakenya wameonekana kutoridhishwa na hatua hiyo kwa kuhofia usalama wao. Aidha, Chifu George Muga kutoka eneo la Githurai 44 amewataka Wakenya kuwa na utulivu, kwani serikali imeweka maafisa wa usalama wa kutosha wakati shughuli hii inapoendelea.
All the enumerators wako na reflectors ile ambapo iko na logo ya census ya 2019, na they are all also having the badges ile ina identify, anasema huyu mtu kweli anafanya hiyo kazi. Na at the same time we are going to have the personnel, security personnel on the ground. Each and every area will be covered by our security personnel, so there is security, enough security.
Hata hivyo, Wakenya wameonekana kuwa na maswali chungu nzima kuhusiana na shughuli hii ya kuhesabu watu. Baadhi ya Wakenya wamejitokeza kuunga mkono shughuli nzima ambayo imetoa kazi kwa vijana.
Being one of the leaders in this area, nashukuru sana serikali kwa sababu waliweza kuchukua vijana wa hapa kwetu, wale ambao pengine wamesoma na they've been very idle. Tunashukuru sana vijana wetu ndio wameshukuriwa kufanya hiyo kazi, na vijana wetu ndio wamepewa hadi kazi ya security, I mean, kuenda kuonyeshana manyumba na at least kazi ya mapping ni wao wamefanya. Tunashukuru sana serikali.
Kwa upande wake, Job Mwangi, mwendeshaji bodaboda maeneo ya Githurai, akiwa miongoni mwa wazee wa kijiji wa kuendesha shughuli hiyo, amesema kwamba mojawapo ya malengo makuu ya sensa ni kujua idadi ya wananchi, na hivyo basi ameitaka serikali kutimiza ahadi yake ya kutoa rasilimali kwa Wakenya ipasavyo.
Mimi naona kutakuwa na challenge ya hiyo pande ya security na pande ya service delivery. Yes, tunahesabiwa, lakini sasa mkienda na hiyo namba, hii eneo tuko ni idadi ya watu fulani, yes, mmeenda, hiyo itatufaidi nini? You have done that for the last 10 or so years, but you have not seen any difference, no development, no nothing. Inakuwa hivyo. Sasa hapo tunaona kutakuwa na shida.
Serikali imetoa maafisa wa polisi 100,000 kote nchini kuhakikisha usalama umeimarishwa wakati wa shughuli hii ya wiki moja. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa polisi Charles Owino. Hii itakuwa mara ya kwanza sensa kufanywa kwa njia ya kidijitali. Huku shughuli ya sensa ikianza rasmi siku ya leo, Wakenya wamehakikishwa usalama pasi na kuhimizwa kuwapo wanaendeleza shughuli hiyo wakati bora wa kutamatisha mchakato huo. Njambi Kiboi, KUTV.